Tulikuwa tunapumzika kidogo, lakini tunakuja tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ni vizuri kuwatafuta maadui zako wakati wa mafanikio yako?
Ni vizuri kweli kuwatafuta wakati umeshafanikiwa sasa unawaita. Unajua kuna wengine wanaweza wakawa labda walikuwa wanakudharau, "Ah, huyu hawezi fanya hiki, huyu yule hawezi, yani hawezi chochote." Sasa pale ndo umetusua sasa.
Nakomesha.
Unawaita. Ndio maana unakuta kuna wengine mtu amepitia maisha ya labda ya shida sana.
Waje kula basi.
Akija yani kwamba wale wote ambao walikuwa wanamdharau sasa. Ndio ile unakuta mtu anatembelea mkoko wa maana, kwamba saundi kubwa.
Kawaida.
Wajiuliza kwa nini? Akipita mtaani ile lazima wajue tu, fulani kapita.
Naongeza.
Unajua ile pale.
Ni kumwaga tope.
Nia ya lengo kusema kama umpende adui yako mpigie simu baada ya mafanikio ni kumtaka abadilike kwamba kumbe kila kazi inafanyika ni kazi ya Mungu. Mungu anampa mtu tena mtaka, ananyeshea mvua kwenye wema na wabaya. Kwa hiyo nasema kwa mtazamo wangu mimi, kwa kweli ukiwafanikiwa katika kuwa marafiki ambao tutakuwa nao, hata ile adui.
Sidhani kama ni rahisi. Inaweza ikatokea wewe ukampigia simu, kwa sababu kwa nyuma mlikwazana, mkatengana muda mrefu, na kulingana na tamaduni zetu, sijui unaweza kumpigia simu kwamba bana njoo labda na hivi na hivi na hivi na hivi, na yeye anafahamu ulishafanikiwa, akagoma kuja.
Na
Sasa na wewe sijui kama itakuwa rahisi. Kwanza sijui utapokeaje kwanza, kwamba nimempigia simu nimemwomba aje, lakini amegoma. Lakini hata wewe nadhani hisia, kwa sababu bado utakuwa nayo hisia kwamba huyu tulikosana muda mrefu na tumekuwa na yeye anajua kwamba tuna uadui. Sasa katika tamaduni zetu kweli nimefanikiwa, ni rahisi nimlete karibu? Napata shida, najua ni gumu.
Lazima unaenda kumpa sumu
kuna msemo anasema ni rahisi kwa adui kuwa rafiki, si ndio? Na inawezekana pia kwa rafiki kuwa adui. Umeona? Hiyo ina mfano gani? Ina maana gani kwamba unapofanikiwa kuna mambo mawili. Unaweza kuwa ulikuwa na marafiki kwa sababu umefanikiwa wakawa na ile chuki kwamba huyu jamaa amefanikiwa, wakawa na roho ile ya kwa nini.
Kimbia.
Alafu wale maadui ambao walikuwepo toka kitambo, bwana vipi bwana, wanaanza kukua karibu na wewe, yani automatic kuna vitu vinakuja tu vyenyewe. Yani unaweza usipigie mtu simu wala usitumie nguvu kumtafuta alipo. Yeye mwenyewe tu atataka kujua bwana, sasa atapata taarifa bwana, jamaa kashusha bonge la mjengo huko, si ndio? Basi atataka tu kujipenyeza penyeza tu, atakutafuta tu ulipo.
ili umwambukize utajiri.
Ngoja tushushe gari kwanza.
Haya, tutateremsha abiria, alafu mada yetu inaendelea kama kawaida. Tutajua kama na wewe utaita adui yako ama ulishawahi kumuita baada ya kufanikiwa hivi. Baada ya kuteremsha abiria, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Uadui unaweza ukawa kwenye familia yako pia mwenyewe kunaweza kukawa na uadui kwenye familia nyingine, au kama hivi mtu anaweza akakupokea, umekuja mjini kutafuta maisha, ukasema naenda kwa rafiki yangu Asha. Asha akakupokea vizuri, akakusaidia, umeona eh? Lakini sasa akakuona wewe una juhudi kutokana na ile kazi ambayo umeitafuta ukaipata, unaifanya kwa bidii ili uwe kama Asha. Asha akawa anakuchukia, anakuzunguka, anaenda kule mahali ambapo wewe ndipo unapofanyia kazi, anaanza kukumwagia sumu ili wewe uonekane sio mtu mwema. Umeona eh? Huo ndio uadui.
Pole mama, yaliyokukuta.
Pole sana.
Pole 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 pole.
Unaona kila mtu alikuta. Eti nani mwingine, eti mheshimiwa, tuambie na wewe mtazamo wako, maana hapa tunapata ya Asha. Sasa na wewe sasa kwa upande wako kwamba uadui mambo gani yanasababisha mara kwa mara katika maisha yetu sisi?
Mimi naamini uadui unapatikana pale unapofanikiwa, kwa sababu katika 100 yawezekana ni 30 watakayofurahia mafanikio yako, ambao 70 watakuwa wameshachukia, kwa nini kafanikiwa huyu?
Mfano labda mmemaliza shule wote, mlikuwa marafiki tu. Au labda tuseme mmemaliza darasa la saba. Lakini wewe umefaulu kwenda form 1, yeye hajafaulu. Umeona? Hapo pia uadui unajengeka. Au mmemaliza chuo, wewe umepata kazi, yeye hajapata kazi. Unajua saa nyingine inakuja kwamba mtu hawezi muda mwingi mnakaa watu mnaweza ane kwamba mkawa mnatoka pamoja watu ambao huenda mko katika level moja. Umeona? Kwa hiyo mwingine akiona huyu ameshafika chuo, mimi sijafika, tayari huyu sio level yangu, anaanza kukuchukia. Au huyu amepata kazi, mimi sijapata. Hapo hapo pia uadui unafanyaje? Unakuja.
Tuambie uzoefu wako katika maisha yako. Napenda kusikia hadithi zenu.
Mi siwezi sema kwamba inawezekana nina maadui lakini siwajui maadui zangu.
Muda wetu unafika kama kawaida yetu.
Ukiona watu wanabatasamu vile ujue muda imefika. Twende tukatazame.
Hapa rafiki.
Halo, kuja wewe, kuja hapa na kuita hapa. Wewe ni rafiki yangu. Ile maneno ya zamani makati sisi alifurugana, tupa kule. Amekuja huyo. Maana anachewela sana mpaka sasa kuja huyu.
Halo. Halo Mr. Vipi?
Ah, salama, habari ya mwaka mingi.
Safi vipi?
Ile maneno ya ugomvi yetu imekwisha.
Ah, ugomvi haujaisha.
Halo. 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 Eh, ndio. Sasa kanyore. Baadaye basi napata chakula kidogo hapa. Yo. We, nani nambwa na kwani nakula?
Mimi nakula chakula sasa ukuta ndo nakula hapo. Lazima mimi nile chakula hicho.
Kwa nini ule?
Mimi nakuta chakula nimeona nile. Sasa wewe ndio uagiza chakula.
Kuna jela.
Ah, jela yameombewa watu.
Wewe unakula utalipa hii?
Wewe utakuwa na gari.
Unakula utalipa?
Utalipa wewe.
Lakini nikukomeza sijakomeza, nikomeza sijakomeza.
Hata hiyo vipi hatupatani. Umenikomesha na nini?
Ona magari hii, ona kifunguo hii hapa.
Nione nini?
Niona hii. Tumeshatazama sasa, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Bila chuki mtu hawezi kufanya adui akakufanya wewe adui yake. Lakini sasa kuna vitu fulani ambavyo unaweza kumtendea mtu ambavyo yeye hapendi. Ndio kile chanzo cha anaanza kuona wewe ni adui yake. Yaani jambo ambalo atakalo umfanyie jema ambalo anataka yeye umfanyie, lakini hukufanya. Umefanya tofauti. Sasa ule tofauti ambao umeuleta, yeye anachukia kwa kile ambacho umemfanyia. Kwa hiyo inaweza sehemu mbili. Labda unaweza kwanza kwenye mawazo, uadui, anakuwazia vibaya. Kwa hiyo anaanza kusema vibaya kutokana na mawazo yake. Tatu, anaanza kufanya vitendo vibaya. Kwa hiyo na wewe ni rahisi sana kumjua adui yako kuliko wale wanaokupenda. Yaani maadui ni vizuri kwa hesabu. Kwa mfano mimi hapa nilipo, najua wamesema adui wangu wote duniani ni wangapi.
Wako wangapi kama kwa mfano namba watatu?
Najua. Kwa mfano kama sasa hivi kwa haraka ni kama watatu. Ewe nawajua.
Lakini hawako hapo.
Ewe wako hapa. Hapa wapo. Lakini sasa watu ambao wananipenda jana kazini pale, nikaona kwamba wengi ambao wananipenda baada ya kupata tukio fulani la kwenda jela mimi jana. Sasa ndio nilijua paka watu ambao walikuwa naona maadui. Mimi nilikuwa naona maadui ndio miongoni mwa watu ambao walinisaidia pale pale kazini.
Pale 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 kasi.
Sasa kumbe nikajua kumbe hao wote siku zote nawachukulia tofauti na mimi tunavyoongea nao tu. Kumbe ndio wamenisaidia.
Siku hizi kumekuwa na ongezeko kubwa sana la uadui. Mpaka inafikia hatua mtu ilikuwa mwanamke akipata ujauzito watu wanasema ni neema, ni jambo mzuri sana. Lakini sasa hivi hata usemi kwa mtu unasikia tufikie, ficha kwanza, ficha mpaka azae ndio sasa watu waone mtoto basi. Kwa nini tunafikaje hapo pa kuficha mpaka ujauzito eti tufiche fiche?
Kitu ambacho nilikuwa nikitafuta, ina maana ukishakipata umefanikiwa kukipata. Sasa unapofanikiwa kuna baadhi ya watu, ndugu, marafiki na jamaa ambao unajua kwamba hawajapata wao nao kama hicho unachokitafuta.
Hawapendi.
Sasa ukiongea watafanya juu chini hata ile kazi uikose. Ndio uadui unapoanza kwamba kwa nini kafanikiwa sisi bado. Wanataka sawa wewe uwe kwenye level kama wao. Sasa muendelee kutafuta wote. Sasa ukishafanikiwa tu basi pale uadui unakuwa umeanzia pale.
Lakini mimi ningesema mimi kwamba ningelipenda hata jirani yangu awe tajiri, ili mkiwa wote mko mmefanikiwa katika kiwango cha juu kabisa, ndiyo maana ya maendeleo. Lakini mtu unapata mafanikio fulani au hujapata mafanikio, watu wanachukia. Tubadilike sasa. Ndio maana tubadilike kwamba mafanikio ya mwenzako yawe ni ya jamii nzima pale. Kwa mfano ni mfano ambako watu wanakaa kisiwani, mtu afanikiwa kupata mtumbwi, Ikitokea shida hizi, juzi nimeona kule Mtwara mafuriko yametokea, watu wametoka kwenye yale mafuriko na mitumbwi, watu walikuwa wanaogelea kama samaki, wamekwisha kama vyura, kama kambale. Sasa mafanikio hayapo, watu hawapendi mafanikio wenzao kwa kweli kutokujua, lakini mwisho wa siku mafanikio ndilo lengo la kila mmoja katika maisha ya mwanadamu, ufanikiwe.
Ni kweli, ni kweli.
Kuna kitu moja ambayo naijua kwamba kuna watu unakuta, ndio maana unaweza kuta kuna kipindi mtu anataka umsaidie naye aweze kufika pale pahala huko. Kijana mmoja akamuuliza msanii mwenzangu kwamba nisaidie na mimi nitoke. Ule msanii akamwambia, kwani nani nikuingiza? Huyo alikuingiza asimwambie kutoe.
Nikasitwa anaingizwa kwenye nini?
Lakini inasemekana kwamba nilicheka siku moja nilikuwa nasoma kwenye kitabu fulani, wakasemaje, hawa crab kwa Kiswahili ni kikaa, kama kaa weusi wakikaa katika sufuria, wakianza kutoka nje ya sufuria wanavutana, wanavutana.
Kamale.
Kaa weupe wakikaa katika sufuria, wakianza kutoka katika sufuria wanabebana, wanabebana. Inasemekana ngozi nyeusi, mtu akitaka kutoka tu lazima anamshusha chini kwa maneno, kwa nyenye nyenye. Lakini ngozi nyeupe mtu akitaka kupanda juu wanambeba. Kweli ni uongo kweli?
Kweli.
Sasa tutumie mafuta ya tukue weupe sasa.
Ndio hivyo.
Tutumie mafuta ile tukue weupe.
Ni kweli, lakini
kunywa maji mengi.
Tukule maji mengi. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi unafanyaje? Anajua pale pale, tazama ramani yetu tunaweka hapo. Niona kazi hiyo.
Masai bwana. Masai kaja mjini alifanya
Najua mpaka mambo ya mitandao.
Basi ni kwa wale ambao wanataka kujua Bus Pop kuna mada gani, twendeni kwenye Bus Pop.
Mtoto anakuwa anajijengea kujiamini.
Kwanza inamsaidia kuwa mbunifu.
Inamjengea yeye ule uwezo wa kuelewa kile kitu alichokuwa anakifanya.
Kipaji cha binadamu yoyote anapokuwa amezaliwa tu kinaanza kujionyesha pindi anapoanza kujitambua.
Anaweza akatengeneza vitu ambavyo vikamsaidia hata yeye mwenyewe baadaye hapo kupata nini? Kupata pesa.
Ehe, Masai, baada ya hiyo Bus Pop tuambie kuna vitu gani vingine?
Bongo 5.
Toka ujue hiyo Bongo 5 na Kiingereza 5.
Bongo 5. Kiingia hapo Bongo 5 utatazama Minibuzz Show mpaka basi mpaka utakoma mwenyewe. Tena ukiingia tunatambaa kwenye mitandao ya kijamii. Ukitazama pale kama unaamua unaenda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatuona pale, ni kipindi utatazama bila matatizo. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.